Na Kijumbe Brand, nionyeshe njia. Kijumbe Brand.
KFM.
Haya, karibu sana katika wasaa Maisha Halisi popote ulipo rafiki. Unaendelea kusikiliza 87.5 Radio Kili FM. Siku ya leo ni siku njema, tunasogea mbele zaidi kupitia kisa na safari ya ndugu yetu anaitwa Skola. Karibu sana sana. Jana kuna sema ambayo tumekuwa pale ambapo Skola alipata nafasi ya kutueleza. Ndio, Skola akashare nasi anapata changamoto kubwa sana, na Skola anasema siku hii hakujua yangetokea haya, hakujua kama yangefika yalikofika. Skola anasema nipo hapa kwenye hii hoteli, tumefika hapa mimi na huyu shemeji yangu. Ndio, Skola anasema lakini kilichotokea ni aibu tupu. Yani mimi naonekana mimi ndio mhusika mkuu, yani mimi naonekana ndio mtu wa karibu kweli kweli, naonekana ni mpenzi wangu huyu. Maswali naulizwa, naambiwa shida ipi inamsumbua, nini kinamsumbua, yani kitu gani kilikuwa kinamsumbua mpaka kinapelekea kilichotokea. Skola anasema wanachukua mwili wake kwenda kuhifadhi. Skola anasema mimi niko hapa ninashangaa, yani akili zinakuja zinatoka. Alikuwa naumwa kwa muda mrefu, alikuwa anasumbuliwa nini? Yani yote inaulizwa, lakini hata kama nikijibu chochote nachoweza kujibu, lakini hakiwezi kubadilisha ukweli kwa kile kilichotokea, kwamba tayari wameshatangulia mbele zake. Skola anasema yani tayari ameshafariki, yani mimi niko hapa, namna ya kuweza kuzitoa taarifa ama namna navyoonekana hapa. Skola anatueleza haya. Nakumbuka yuko mtu hapa, yuko mama mtu mzima, ndio, yani mtu wa makamu. Yani nakumbuka nilipata nafasi ya kumuomba nizungumze naye jambo, kwa sababu mipango, kwa sababu kila kitu itabidi kifanyike sasa. Nalibebaje hili? Skola anasema niliingia ofisini kwa huyu mama, yeye ni kiongozi hapa, ni boss kwenye hii hoteli hapa. Nikamwambia naomba nikueleze ukweli, ukweli tena ukweli mtupu. Skola anasema nilimpa picha kamili huyu mama, nikumueleza kabisa uhusiano wangu mimi na huyu aliyefariki, uhusiano wetu hata kifamilia upo vipi. Mama alisikitika sana, lakini nakumbuka kanieleza kwamba atanisaidia kwa sababu haya huwa hutokea, huwa yanatokea, lakini kwa ukubwa wa hiki ambacho kimetokea, kama mimi basi ni hiki, lakini mafumanizi, mambo kama haya, mtu kukutwa na sijui shemeji sijui na vitu kama hivyo, lakini akanisikitikia kwa kile ambacho kimetokea sasa. Nikamwambia anisaidie, yeye ni mtu mzima, Nini anaweza kanishauri? Maana akili yangu inaruka ruka, sioni nini cha kufanya kwa wakati huu. Lakini nakumbuka huyu mama ni master, yani ninamshukuru kwa kile alichotenda. Nakumbuka aliniambia kitu, akaniambia jivike roho ngumu, una namna, hata itakapobainika kwa baadaye huko potelea mbali, lakini kwa sasa angalia aibu ya sasa, wewe utarudi, lakini hakikisha pia hiki kitu usikirudie tena. Binadamu wanatembea na maradhi, yani watu wanatembea na matatizo yao. Kwa hiyo huwezi kujua nini kinatokea kwa wakati gani. Nilimuomba sana, nilimsihi sana huyo mama. Akaniambia lakini cha kufanya itabidi uweze kufanya jambo kwa wale walioona, yani kwa sababu kuna waliohusika kumbeba, waliohusika kupambana. Sasa lazima hawa wamezeshwe maneno, yani namna mtu huyu taarifa zinavyotolewa na vitu kama hivyo, isionekane kama mimi siku nilikuwepo humo, yani nilikuwa naye mimi. Bora hata awekwe mtu mwingine, isemekane alikuwa na mtu lakini sio mimi. Sasa hivi vitu kupindisha ukweli ni gharama, yani ni gharama. Vyote hivi nilikubaliana navyo, sikumpinga huyu mama. Na akanieleza basi chap, wewe ondoka na sisi tutatoa taarifa kwa utaratibu ambao umetupatia. Skola nasema kweli niliziacha namba za dada yangu hapa, yani hawa watu watoe taarifa kupitia nani, kupitia nani, ili taarifa zifike. Ndio Skola anasema ndivyo ilivyofanyika. Skola anasema mimi nimefika, mume wangu alinipokea, lakini bado akili yangu haiko sawa. Cha kushangaza, kitu ambacho mume wangu kilimshangaza sana, akaniambia wewe umetoka, umekwenda kupunguza mawazo au umekwenda kuongeza mawazo? Mbona kama umekuja hauko sawa kabisa, hauko sawa kabisa. Alafu ni mtu ambaye kama ulikuwa haulali wewe, yani unaonekana kabisa uso umechoka, yani kama vile ni mtu ulikuwa unakesha. Siku anasema nilimwambia mume wangu ni kwa sababu pengine mazingira tofauti kidogo. Mume wangu akaniambia mbona sehemu ulioniambia umekwenda si sehemu ya kukubadilisha mazingira. Mazingira mtu anabadilika pengine akiwa yuko nje, pengine ikabadilisha kaenda mkoa mwingine, kaenda labda taifa lingine, nchi nyingine. Sasa umebadilikaje wakati upo hapa hapa? Bado mawazo haijakwisha, bado kuna kitu kinakusumbua, lakini unielezi, nitakijua, nitakijua tu. Sijui kwa nini hutaki kunieleza, na naona umerudi hapa umechoka kabisa. Skola anasema kweli, yani nipo hapa nazungumza na mume wangu, lakini dada yangu hajawahi kuongea na mimi muda sasa. Lakini nakumbuka alinipigia simu. Nakumbuka nimepokea simu ya dada yangu ninaogopa, yani nina wasiwasi. Lakini taarifa dada alikuwa ananipa kwamba shemeji yangu amefariki. Sasa mimi ninajua kila kitu, lakini taarifa hizi zinaonekana zinamshtua sana dadangu, zimemshtua kweli. Skola anasema dadangu ananielezea mazingira, lakini akashindwa kabisa kuzungumza, akakata simu. Taarifa sasa zimeanza kuenea, watu wanasema huyo atakuwa na mwanamke huko, kimempeleka nini huko, nini kimetokea, nini kimepelekea changamoto, mambo ni mengi kwelikweli. Skola anasema katika yote taratibu zilifanyika kwa ajili ya kuweza kumpumzisha shemeji yangu, lakini kila kitu mimi nakifahamu na kinanihukumu kwenye moyo wangu, yani mimi nahukumiwa. Skola anasema tumemaliza kila kitu, taratibu za kifamilia upande wa shemeji yangu alikokuwa alikuolewa dada yangu zikaendelea, lakini kwa sababu ni watu ambao walikuwa wametengana kwa muda sasa, kwa hiyo kuna mambo yao ya kifamilia vilimlazimu dada aendelee kubaki huko tulipoenda kumpumzisha shemeji. Kwa hiyo sisi tulirudi kuendelea na majukumu mengine. Skola anasema kila siku inapopambazuka ni siku mpya, nakuwa ni mtu nayekuwa nafikiria sana, yani nafikiria tu, mtu nayewaza tu, na nilianza kupungua. Skola anasema jambo hili mume wangu wala kunieleza chochote tena. Niliona mume wangu yupo kimya, lakini niliona kabisa kuna vitu kwangu mimi vinanipa shida. Kwanza Skola anasema yani nilianza kuchagua vyakula, nilianza kuona kabisa hizi nina dalili kabisa, mbona kama mimi ni mjamzito. Skola anasema na vitu vingi vilivyopelekea kunipa ishara kujua mimi nina utofauti. Skola anasema niligundua kweli mimi ni mjamzito. Skola anasema nafahamu kwa namna ya mambo yalivyo. Skola anasema naamini kabisa ujauzito huu ni wa shemeji yangu. Skola anasema kwa sababu niko na huyu mume wangu, basi kila kitu niliona kitakuwa kirahisi tu. Yasikia na kueleza, dunia ina mambo mengi kwelikweli, lakini pia hakuna siri. Skola anasema siku zilisogea, ilifika hatua mimi nikabarikiwa nikajifungua salama, lakini niliona mabadiliko makubwa sana kwa mume wangu kwa mara nyingine tena. Lakini safari hii mume wangu hakunikwepesha, akaniambia unafanya niwe mbaya, wewe ndio unafanya nibadilike. Sitamwambia mtu chochote, utaonekana mimi ni mwanaume mjinga sana, lakini nimeshafahamu na nimeshatambua huyu mtoto sio wa kwangu. Najua kila kitu, najua kila kitu. Sasa akipata fahamu, mueleze ukweli kwamba baba yake alishafariki. Naona umeamua kunilipiza, umeamua kulipiza. Skola anasema kibinadamu kuna kujitetea, kuna kukataa, Skola anasema nilijitahidi kweli kweli kumpinga mume wangu, lakini ikafika tu mume wangu akaniambia tutakapoenda mbele zaidi, tutakapogundulika huyu mtoto si wa kwangu, kwa sababu nimesema si wa kwangu, hutaki kuelewa, unataka tusogee mbele zaidi, sitakaa kimya. Skola anasema kwa kiwango cha juu sana nilijitahidi kumwomba msamaha mume wangu kuyamaliza, yani kweli mtoto huyu ni mtoto wa shemeji yangu, ni kweli. Skola anasema lakini hapakuwa na nafasi yoyote ya mimi kujitetea. Skola anasema shangazi yangu alisikitika sana. Alisema nyie mna nini? Mbona mna mambo ya kuzungukana zungukana? Mbona kama familia yenu yenye laana tu, yani hakuna mwenye nafuu, na shida gani? Mbona sijakulelea hivyo? Skola anasema shangazi yangu aliumia sana, lakini siku zilisogea. Skola anasema mtu mwenye upendo zaidi kwangu mama yangu, yani wazazi. Skola anasema dada yangu ni adui mkubwa kwangu, mume wangu ni adui mkubwa kwangu. Skola anasema nazungumza haya mpaka sasa, nipo hapa kuyazungumza haya. Skola anasema siku zimesogea na kutoka yaliyotokea mpaka sasa si siku nyingi zimepita, tofauti na simulizi zingine. Kisa na mkasa wa maisha yangu wala si kwa muda mrefu umepita kutoka sasa. Skola anasema yuko hapa kutafuta msaada pia, anatamani kupata nafasi ya kutengeneza na mume wake kwa mara nyingine. Skola anasema anaishi na watoto, anafanya kazi, lakini mume wake tayari na mwanamke mwingine. Skola ametueleza haya ili tuweze kumshauri. Skola ametueleza kisa chake ambacho ni kisa halisi kilichopo kwa sasa, kwa wakati huu, hata sasa tunapopata kisa hiki. Ndiyo, Skola anasema anatamani jamii, anatamani watu wa kumsaidia katika hili, si fedha, anatamani wa kumsaidia kulimaliza jambo hili. Skola anasema shangazi yake alipogundua haya wala hayupo upande wake tena. Dada yake ni adui yake mkubwa baada ya kufahamu yote haya. Skola anasema lakini zaidi mume wake aliondoka nyumbani na ameanzisha familia nyingine. Skola anasema anakosa amani kwenye maisha yake, anatafuta namna na msaada wa kupata mtu wa kumsaidia kulitengeneza hili. Ndiyo, haya anatueleza rafiki anaitwa Skola katika kisa na mkasa kwenye safari ya maisha yake. Kumbuka ni maisha halisi, na tunaposikiza haya tunatamani tuweze kusikia mengi zaidi. Mimi natamani niweze kusikia wewe una lipi la kumwambia Skola. Simulizi imekuwa kitofauti kidogo. Simulizi nyingi tunazihitimisha tukisema ni matukio yaliyopita kwa miaka sasa, lakini simulizi ya Skola ni simulizi ambayo ipo hai, yani ni maisha ambayo sasa ndio yuko nayo na yuko hapa ametufikia kutamani msaada zaidi. Una lipi la kumwambia unapopata nafasi ya kukutana naye? Una lipi la kuzungumza naye? Na siku bado, ndio siku bado, Skola alitamani kwelikweli kuwepo hata siku ya Malkia ili wanawake wenzake waweze kupata nafasi ya kumsaidia. Lakini pamoja na kwamba atakuwepo na atapata nafasi, utapata nafasi ya kumuona kwenye Malkia Day Out siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8.
Ndio, kwa wewe ambaye ushapata kitambaa, ushapata tiketi yako kuwepo siku hiyo. Lakini pamoja na hilo, Skola natamani kupata msaada kwa mapema hivi sasa, kwa sababu Malkia ni mwezi wa 8. Leo ndo kwanza bado. Ndio. Una lipi la kumsaidia, pengine la kumweleza? Natamani nitapokea simu yako, lakini wakati huo pia tunasikika na unatusikiliza, pengine una nafasi ya mambo ya kisheria zaidi, unaweza kusogea mbele, lakini pia vile vile unasikiliza, unaweza kumsaidia pia katika namna ya ushauri vile vile zaidi. Nitaweza kukupa nafasi hapa kwanza ya kunipigia simu, na nitakupa mawasiliano ya kuweza kurahisisha ili namna ya kuweza kumfikia Skola, na ndio maana yuko hapa na kutueleza haya, kushare na sisi yale ambayo amepitia kwenye safari ya maisha yake. Kumbuka ni maisha halisi na hii ni Radio Kila FM.
Maisha halisi na Kijumbe Brandi, nionyeshe njia. Kijumbe Brandi.
Kill FM.
Haya, tuko hapa zaidi tunazungumza kuhusu maisha na simulizi ya Skola. Naamini umeifuatilia, imekuwa ni mguso wa namna yake. Wewe ambaye umeifuatilia ukaielewa zaidi, kuna namna umepata kujifunza na kuna namna unapata kitu kidogo na unapata cha kuzungumza. Ndio, naomba nikuachie namba hii, nitakaporejea hapa nitakuja moja kwa moja kupokea simu yako. Natamani kukusikia ukizungumza hapa. Yes, live kabisa hivi sasa tuko tunasikika kupitia 87.5 Radio Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Namba yetu ya studio ni hii hapa. Usipige kwenye namba nyingine tofauti na inayokutajia hapa. Hapo baadaye kabisa napoondoka hapa ndo nitakutajia namba ambayo tunaweza tukapata nafasi ama unaweza kupata nafasi ya kumfikia Skola kwa chochote ambacho unaweza kumshauri pengine. Ndio, yes. Namba ya kupiga simu hapa ni 0764 923351, 0764 923351. Pengine ukipata nafasi ya kuzungumza ama kumuona Skola, una lipi la kumweleza ama utamwambia nini? Ndio, 0764 923351. Tarejea hapa kupokea simu yako. Binti rafiki yetu mama kwa sasa anaitwa Skola, yeye ametufikia hapa kwa utofauti na simulizi nyingine. Ndio, nafikiri hata mwanzo ulikuwa simulizi hii imekaa tofauti zaidi, imekaa katika namna ya kuweza kumsaidia mtu kwa namna ya ushauri zaidi, ushauri yes, namna ya kuweza kumtoa sehemu anayopitia. Kuna wakati unapita unakosa mtu wa kumweleza na unakosa pa kuegemea. Shangazi yake Skola anasema hataki hata kumsikia, amemwaibisha mara kwa miaka yote, amemlea na amekuwa akiwa upande wake akimtetea. Na Skola anatueleza si shangazi tu, hata wazazi pia, baba na mama, lakini dada yake amekuwa ni adui mkubwa, na mume wake tayari ameanzisha maisha mengine na mwanamke mwingine, kitu ambacho Skola anasema mimi niko na watoto wangu wote, lakini kuna kitu ambacho naona nilikosa na natamani nimrudishe mume wangu kwa namna nyingine tena. Naomba nikupe wepesi wewe ambaye unatamani kumuona Skola na umejipanga kuwepo kwenye Malkia Day Out, pia utamuona live pia. Ndio, yote hii ni katika namna kutafuta msaada tu. Yes, na tayari hapa ameshatupa nafasi ya kuipakia picha yake kwenye mtandao wa Instagram. Wewe sasa hivi ni kuingia sasa kupitia simu yako, ingia Instagram sasa, andika Kijumbe Brand, andika tu neno Kijumbe Brand hapo Instagram, utanifollow hapo, na moja kwa moja picha ya kwanza kabisa utamuona Skola hapa na maelezo yake yako hapa yote, ameruhusu yeye. Lengo ni anahitaji msaada zaidi, amejielezea jina lake na zaidi kwa nini ameleta simulizi hapa Radio Kila FM ni kubwa zaidi kupata jambo jipya. Anasema mengi amemsonga kwenye maisha yake, na ndio sababu ametoa kisa chake ili watu waweze kumsaidia ushauri na mengineo mengi. Unaweza kumwambia lipi zaidi kwa wakati ambao Skola anaupitia, au uvae kiatu cha Skola ungefanya nini? Yes, katika namna ya kuirudisha furaha yako ama arudishe furaha yake. Ndio Naomba uingie sasa Instagram hapo na bando basi, kama unaweza ukajiunga sasa hivi chap, ukaingia hapo Instagram ukiandika tu Kijumbe Brand, andika tu hivyo Kijumbe Brand, utanifollow hapo na utamuona Skola hapa, na mimi niko tayari pia kusoma na maoni yako. Nitapokea simu na kusoma chochote ambacho unaweza kukiandika hapo baada ya kumuona Skola live kabisa hapa. Yes, nitapata nafasi ya kukisoma. Yes, nipokee sasa simu ya kupita 07649233.
Hello?
Nani kutoka wapi?
Vincent Kaa kutoka Arusha.
Kutoka Arusha, karibu sana.
Asante. Mimi kwa ushauri wangu, kwa kweli Skola asikate tamaa hata kama ndugu amemtenga, maana hapa inaonekana leo upande wake kulingana na jambo hilo ambalo amelifanya. Kwa kawaida hapa inaonekana ni maroto ya kifamilia. Kwa hivyo yeye anachotakiwa asikate tamaa, afanye toba, lakini pia asihangaike na ule mume wake. Kwa hiyo aendelee na maisha yake, aelee familia yake, as long as pesa pia anazo na maisha yataendelea.
Okay, lakini yeye sasa anatamani arudi kwa nani, mume wake arudi nyumbani kwa sababu ameanzisha familia nyingine. Hili liko vipi? Pengine unamwambiaje sasa?
Yani anapotaka tena kurudia ule mume wake tayari atakuwa anaendeleza mikasa mingine na itakuwa tayari ni ngumu kwa wakati huu. Vinginevyo ni kwamba aache mpaka ule mume wake aamue kurudi mwenyewe. Kwa sababu atakapoendelea kusumbuka naye tayari inaonekana kuna chain ambazo ni roho za kifamilia, kwa sababu ilishaanzia mwanzo kabisa kwa dada yake. Kwa hiyo aachane naye kabisa, atarudi kama ni wa kwake, atarudi tena.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Zinaye tena.
Mimi nilikuwa nawasihi kama ndugu zake hata wanasikiliza wakati huu wajue kwamba kuna roho za mababu na mabibi za zamani huwa zinafuatiliaga watoto, kwa hiyo wasimtenge. Hizo roho za asili huwa zinafuatilia vizazi. Kwa hiyo mtoto nikiangalia tu kufuatilia kile kisa naona kwamba kosa sio la kwake, kuna mizizi ya kifamilia. Kwa hiyo wamsamee, wamrudishe, maana hana ndugu wengine, wao ni ndugu zake, na waliweza kumsamehe yule dada yake wa kwanza ambaye ndiye alimwanzilishi wa hili jambo, na yeye pia wamsamehe.